Ujumbe wa kudumisha amani katika msimu huu wa siasa ulipeperushwa juu kwa juu katika hafla ya amani iliyoandaliwa katika eneo bunge la Kieni, kaunti ya Nyeri. Katika hafla hiyo iliyoandaliwa na mkuu wa wilaya ya Kieni Magharibi Abdi Noor Mohammed, wagombeaji wote akiwemo mbunge wa eneo hilo waliapa kudumisha amani na kuachana na siasa za uchochezi. Mwanahabari Carol Nderi alihudhuria hafla hiyo huko Kieni Magharibi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Msafara wa amani katika eneo bunge la Kieni, kaunti ya Nyeri. Na namna muda unavyoyoyoma kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, ndivyo taharuki inavyozidi kujikita baina ya wagombeaji wa viti mbalimbali na wafuasi wao. Hivi juzi tu KTN iliangazia namna vigogo wawili wa TNA walivyopimana nguvu katika hafla ya ufunguzi wa ofisi ya chama hicho katika eneo bunge la Kieni.
Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, nchi tunayoipenda daima.
Malumbano baina ya wanasiasa na wafuasi hao hushuhudiwa katika misimu ya kisiasa.
Tutasaini mkataba tukianza na aspirant wa governor.
Na ndio iliyomfanya mkuu wa wilaya ya Kieni Magharibi Abdi Noor Mohammed kuandaa hafla ya amani katika eneo hilo. Kieni ikiwa eneo bunge kubwa zaidi katika kaunti ya Nyeri.
Tumesema leo tu sign mkataba kusema covenant, kusema ya kwamba hatutatumia violence, ni non-violent politics.
Wagombeaji wote walihitajika kufika kwenye hafla hiyo na kutia saini kwenye mkataba wa amani, huku akiapa kujitenga na siasa za uchochezi na zitakazoleta ugavi baina ya Wakenya.
Najivunia hii mkataba. I'm going to adhere to it. I'm going to follow it to the letter, kwa sababu hiyo ndio itatulinda kama akina mama.
I actually signed that I will uphold peace. We will not use our young people again. I am a young person. We don't want to use them to cause violence, to cause mayhem. And I know that Kenya, if it follows this route, we will have peaceful elections, and in 2013, we will be united as one country.
We are very grateful that our district commissioner has a very, very great and brilliant idea, one that can be borrowed by other district commissioners.
Mbunge wa Kieni Nemesius Warugongo pia alijitosa mle ndani na kuapa kuwaunganisha wanakieni.
I am one of those that are committed to maintain peace mpaka mwisho wa uhai wangu, sio ati uchaguzi.
People seeking political office everywhere in the country, that really politics should not be seen as a matter of life and death.
Na pia tutafungua blog ya internet next week ambao tutapost mafotos ya kama unafanya campaign na unafanya vibaya, mapicha yako yote na video tutachukua tupost kwa hiyo blog. Kama unafanya vizuri tutapost kwa hiyo blog ambayo tunaita Name, Shame and Fame.
Mara nyingi vijana ndio hutumiwa na wanasiasa kuendeleza migogoro na vita, na vijana wote waliojumuika hapa walikubali kuwa kweli watakuwepa kutumika na wanasiasa wa binafsi.
Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo.
Onyesho la leo ambapo wagombeaji wote wa viti vya kisiasa wametia saini kwenye mkataba wa kudumisha amani ni mfano mwema kwa wanasiasa katika pembe zote za nchi, ambapo kwa sauti ya pamoja watakubaliana kudumisha amani miongoni mwa Wakenya. Carol Nderi, KTN leo katika eneo la Kieni, kaunti ya Nyeri.